Hatua ya robo finali. Watu wote hawakuamini macho yao, Simba akafanya maajabu yake. Na hii ndio timu inayoongoza kwa maajabu Tanzania hii. Ile nyakati ambayo wewe umeshaikatia tamaa, umeshatuondoa mashindanoni, umeshakula viapo vyako kwamba tunaishia makundi, hapo ndio Simba anakuja kufanya kitu kipya kabisa. Sisi ni watu wa maajabu na haya mambo tunayamudu na tunayaweza. Tumepoteza mechi mbili za hatua ya makundi, sio jambo jipya. Kwa hiyo mwana Simba, wala usihamanike kwamba sasa ni jambo la kawaida mno. Ukishapata matokeo kama hayo, sasa unarejea sasa vitani, unajipanga upya, unaangalia umekosea wapi, unarekebisha nini, unaboresha wapi, unawapa moyo wapambanaji wako. Baada hapo unaingia kupambana upya. Tuna mechi tarehe 23 dhidi ya Esperance Januari, tunaanzia nyumbani kwake Tunisia. Huyu tuna jambo naye. Tukimaliza pale tunageuka naye Benjamin Mkapa, tunakuja kumalizana naye hapo. Pointi tutakazokusanya hapo hakuna binadamu ambaye ataamini, na hiyo ndio itakuwa turning point ya mnyama kwenda hatua ya robo finali. Hii ni Simba Sports Club Isaya Dede.
Esperance de Tunis.
Sisi hakuna mtu yoyote tunayemwogopa katika ardhi hii ya Afrika. Tushamfanya kila mtu vibaya Afrika hii, hakuna yoyote ambaye hajui machungu ya Simba Sports. Tena Simba ambayo inataka kuamka mahala kwenda mahala pengine. Kwa sisi wala hatuna wasiwasi, tunajua tutaamkia wapi, tutaibukia wapi, na mnyama atafika anakotaka kufika, wala hatuna mashaka katika hilo. Labda Mwenyezi Mungu tu awe hajapanga mwaka huu mnyama aende robo finali, lakini kwa juhudi za kibinadamu mnyama anatoboa mapema tu kwenda hatua inayofuata. Tunajua nini tunapaswa kufanya, na ndio maana huu muda huu tunautumia vizuri kufanya marekebisho hapa, na tayari tumeshaanza kufanya marekebisho na maboresho hapa. Tutakaporejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika, sisi tutakuwa ni viumbe wapya kabisa, na kila mmoja atabaki
Lakini mpaka sasa hivi nyinyi ndo wagawa utamu wa kundi.
Msemaji wewe.
Utamu ni mechi ya tatu ndo unaingia kwenye
Utamu.
Mechi mbili.
Mpaka ifike mechi ya tatu.
mechi ya tatu. Mechi mbili huwezi kuita utamu.
Kwa bado nyinyi si wagawa utamu wa kundi.
Kwa hiyo
Bado.
wanasema kundi lenu nyinyi ndio mmegawa utamu sana.
Utamu ni mechi ya tatu.
Kwa hiyo hamjagawa bado.
Yaani ukipoteza mechi tatu ndio mgao utamu.
Exactly. Lakini mechi mbili bado, mechi mbili ni kufungwa tu.
Bado.
Kwa sisi bado tuko sawa sawa.
Msemaji wewe ndio miongoni mwa binadamu wenye roho ngumu zaidi. Kwa sasa hivi nikiangalia hata baadhi ya wasemaji wenzako wanasema mafi shughuli mnyama tayari ametoka hiyo hifadhi. Lakini inaonekana bado ni binadamu mwenye roho ngumu, unawaambia okay.
Ningekuwa naisemea timu nyingine, ningekwambia sisi shughuli yetu imeishia hapa. Yaani ningekuwa mimi hata ni msemaji wa Bayern Munich, ningekwambia kwa kuwa tumepoteza mechi mbili, Bayern haendi robo finali ya ligi mabingwa.
Kwa hiyo kauli hiyo utasema labda mkiwa mmepoteza mechi ngapi?
Lakini kwa kuwa ni msemaji wa Simba, naisemea Simba Sports Club, tumepoteza mechi mbili, ninakwambia bado Simba ana nafasi.
Yaani timu yoyote ile tofauti na Simba ndio ingekuwa
Ingekuwa timu nyingine yoyote ile mpaka sasa ameshadondoka mechi mbili, Una hata Madrid una uhakika, una ruhusa ya kukata tamaa.
Madrid.
Lakini Simba Sports Club sisi bado tunayo matumaini makubwa. Hasa mimi bado nayo matumaini makubwa ya mnyama kufanya.
Bado unapumua.
Na anasema naweka akiba hapo, labda Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi au ameshasema bana Simba mwaka huu fanyeni mnavyofanya, hamtoboi makundi, hapo nitakubali. Lakini kwa juhudi za kibinadamu za nyang'anyana tonge, mnyama anakwenda robo finali jaji. Nakwambia Simba naijua.
Yupo wapi Kibu?
Simba Kibu Dennis alipatwa msiba na akapata likizo kwa ajili ya msiba kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma, na sasa ameshamaliza likizo yake ya msiba, anarejea kazini kuja kuendelea kuitumikia Simba yake.
yupo mjini ama anarejea.
Asharejea, yuko mjini hapa. Yuko
Mchakato wa kumtafuta mwalimu mpya umeanza, anayekuja naye atakuwa meneja mkuu au atakuwa kocha?
Subiri aje sasa. Mbona nani unatangulia siku? Subiri aje. Tukishampata tutawaambia huyu sasa ni nani, ni kocha, meneja.
Mechi yenu na Experience mnacheza Januari, na Januari kama sijakosea ni kipindi cha dirisha dogo. Nataka nifahamu kwa tathmini ya Simba, ripoti za walimu wao ambao wamekaa hapa, walisuggest labda kuongezwa mchezaji yoyote mwingine au mpo katika mpango labda wa kuongeza mchezaji dirisha dogo?
Sijapewa taarifa yoyote kama kuna mapendekezo ambayo walimu waliopita wameacha kwenye eneo la kuongeza wachezaji, lakini ninachoweza kusema ni kwamba unajua mpaka sasa pamoja na kwamba tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili, lakini tumecheza mechi chache mno. Tumecheza mechi 3 tu za ligi kuu na tumecheza mechi 2 tu za group stage. Yaani kiujumla ni kwamba msimu huu tumecheza mechi 5 tu. Toa zile qualifier. Tumecheza mechi 5 pekee. Katika mechi 5 hizi ni ngumu mno kufanya assessment ya kwamba huyu hafai, huyu nimuongeze, huyu nifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo tusubiri mapendekezo ambayo yatatolewa, na uzuri tuna watu wetu wa ufundi ndani ya Simba hii watafanya hiyo tathmini, kisha tutakwenda kwenye dirisha dogo kama kuna wa kumuongeza, kama kuna wa kumnyoa, lakini tutafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi ili kuiongezea makali Simba yetu. Na Simba sisi msimu huu mimi nadiriki kusema kwamba msimu huu tuna timu bora kuliko nyakati nyingine yeyote ile. Yaani Simba ya safari hii imekamilika kwa 100% sana. Safari hii tuna timu ya maana kweli kweli. Tuna timu ya daraja la juu haswa haswa. Ukiangalia golini tu, acha pale kwa kina Kamara, Abel pamoja na Yakub, lakini njoo kwenye upande wa mabeki, tuna mabeki bora ambao kusema na ukweli wa Mungu hakuna timu yoyote ambayo ina aina ya mabeki sisi tuliokuwa nao. Ukianza kwa Kapombe, ukija kwa Mligo, ukija kwa Inspector Karaboue, ukija kwa Rushine, ukija kwa Wilson Nangu, Simba imekamilika vibaya mno. Hapo sijamtaja Duchu. Eneo hilo Simba tuna mabeki bora kuliko timu nyingine yeyote. Njoo katikati ya kiwanja, Simba tuna Kagoma, Simba tuna Nabi Kante, Simba tuna Alassane Kante, nani Nabi Kamara, tuna Alassane Kante. Hapo katikati Simba imesheheni vibaya mno. Ukisogea juu kidogo ndio kufuru. Kuna Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, na Jean Charles Ahoua bado hajaanza makeke yake ya kufunga na kuasisti. Kwa hiyo bado hatujaanza tu kufaidi matamu ya wachezaji wetu. Kwa hiyo hapo juu kuna hatari, kuna Morris Abraham ndugu yangu. Mwaka huu tuna timu ya kutisha.
Anapiga sana vibao
Bajaber ameshakaa sawa sawa, sijui unanielewa eh? Naye anarejea anakuja kuunganisha nguvu hapo, bado hajamtumia hata mechi, ndo kwanza namba E ipo kwenye maganda yake, anakuja hapo Bajaber. Kija huku pembeni ni hatari vibaya mno kaka. Kuna Kibu Dennis Prosper, kuna Eli Kibisawala Mpanzu. Nimeshaanza kusikia maneno ya Elie Mpanzu na yaweka akiba, nitakuja kujibu baadaye, lakini tuna Eli Kibisawala Mpanzu, alafu kuna Ladack Chasambi mtoto wa maajabu. Kaka, hii Simba mwaka huu ina hatari vibaya mno.
Hapo hujagusa ma striker.
Sijagusa pale mbele ndo kuna tishio mno kweli kweli. Katika timu ambayo ina striking force ya maana, na hii sio Tanzania tu, hapa nazungumzia Afrika nzima. Nyanyuke kidogo watu wanione. Afrika nzima timu yenye striking force ya maana ni Simba Sports Club, ndugu zangu. Hilo halihitaji ubishi hata kidogo. Kaka, sisi tuna Jonathan Sowah. Sowah yule sio mshambuliaji wa kawaida, na light kama angepata game time ya kutosha hapa, mimi nakuhakikishia Jonathan Sowah lazima ungemwona kwenye timu ya taifa ya Ghana pale AFCON. Yaani hilo bila kipengele cha aina yeyote ile, ni mshambuliaji aliyekamilika. Tunaye sisi mshambuliaji huyo ndani ya timu yetu. Simba ina Selemani Mwalimu kaka, Mshambuliaji huyo Gomez, Mfalme Selemani, tunaye sisi kwenye timu yetu. Utapata wapi mshambuliaji aina ya Selemani Mwalimu Afrika hii zaidi ya Simba? Sisi tuna striker refu kuliko goli kaka. Msimu uliopita kafunga magoli 13. Msimu huu bado hajaanza kuonesha makeke yake. Sasa aina hii ya timu tuliokuwa nao sisi, tunahitaji a very strong man and a very smart man kwa ajili ya kuongoza hawa.
Ndio sasa.
Sijui umeelewa eh? Umeelewa vizuri hapo eh?
Kupata.
Kaka, tukisha kaa sawa sawa, ushaikuwa na manati ukaweka kajue kako afu ukavuta namna hii kwenye kipago
Unafunga kitu moja hivi.
alafu yani ile process ya kuvuta hivi ndio Simba tunatakiwa tupite namna hiyo. Tukisha kaa sawa sawa kaka. Hey.
Kiachia kitu.
Fumbeni macho tuombe.